Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini labda kuna watu ibadani. Kwa hiyo mimi niko hivyo. Kwa hiyo huwa naweza nikaingia chini ya mti hapo nikaanza ibada nikamaliza, na ubiri peke yangu miti. Baadaye anakuja mmoja na akija mmoja anasema afadhali wewe ni wengi. Kwa hiyo wanakwenda hivyo hivyo, unashangaa wanaongezeka. Ndio wanaona kifika wakati nikikuta kanisa limetawanyika, watu wameisha, huwa nauliza aliyetoka akiwa mwisho ni nani? Huyo ndiye ninayemtaka. Haleluya. Walipo sasa nikishampata mmoja, huyo ninakaa naye. Yaani sasa sina haja ya kuhangaika wala kuhubiri injili. Yaani injili ni madhabahu. Kwa sababu Biblia inaniambia nikiwa hapa nazipiga madhabahu zote za kule zinayeyuka, alafu watu wanakuja. Kwa sababu wale wamefungwa na vitu.
Amina.
Sasa zile sifa kuna nyingine atazitafuta zitakosa. Zikikosa na kukimbia. Lakini kama umepiga kitu kinachompa jeuri kikaharibika, lazima akufuate.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Anafika wakati anaona tumaini lake limeisha, limefika mwisho. Sema madaktari wameshindwa. Mimi kwa kweli nimezunguka kila mahali, ugonjwa ulionao labda naomba tu wewe ndio umesema sawa, njoo. Piga magoti hapo. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna namna, kuna mifumo ambayo tunaitumia katika huduma. Siku moja nimeenda kwenye huduma moja, mchungaji alikuwa akifanya huduma kweli nzuri sana ya Mungu, watu wakawa wakoki. Yaani anasema washirika ni kama wamepotea. Nikamwambia tuwafanyaje sasa? Akasema mimi kwa kweli huduma imekuwa ngumu. Nikasema ufanye huduma hii ni nyepesi. Akasema hapana mchungaji, yani na kwa hiyo nikamwambia sasa, sikiza nikwambie kitu. Hawa watu sio kwamba ni wao, kuna vifungo viko kwa hiyo ukivipambana navyo kavifungua, wale watu wako huru, wako vizuri. Ya mchungaji ukawa naye kanisani unapambana naye, wewe kwa nini unajeuri? Wewe kwa nini? Yeye hana kiburi. Shida ni vifungo. Mtu anakuwa mpinzani, unafanya hiki, unapanga hiki, anapanga hiki. Sio kwamba ni yeye. Lakini ukiingia sana kwenye maombi, zile roho unazivunja vunja, zinakatika na kuwa iko vizuri. Tukizungumzia roho ni falme ambazo zionekani katika macho, hizo lake. Lile tatizo kisha liharibu. Jamaa yuko sawa. Hautaona tatizo.
Amen.
Mtakuwa marafiki, mtaishi vizuri. Haleluya.
Amen.
Sasa somo la haleluya.
Amina.
Wale wanaoandika, ili uinuliwe lazima ukutane na watu muhimu. Kwa nini ninasema hivyo? Ili uinuliwe lazima ukutane na watu muhimu. Kwa hiyo kumbe katika somo langu kuna makundi ya aina ya watu wawili. Kuna kundi la kwanza, watu ambao sio muhimu katika maisha yako, lakini kuna watu ambao ni muhimu katika maisha yako. Mwanadamu yeyote aliyoko chini ya jua hili, katika mifumo ya maisha, mifumo ya biashara, kwenye mifumo ya elimu, kwenye mifumo ya kazi, mifumo ya kuajiriwa, iwe kwenye kila aina ya mfumo wote wa maisha ambao uko chini ya jua hili, ili uishi maisha ya mafanikio, lazima kuna aina ya watu ambao wawe karibu na wewe, ambao wenye roho inayosapoti maisha ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu huwa wanapata ajira kwa sababu kuna watu wa kuwasemea kwenye ofisi. Yaani wewe ili upate ajira inategemea aliyeko kwenye ofisi iliyoko juu ni nani. Kama huyu aliyeko juu mnafahamiana, ni rahisi sana nafasi zinapotoka wewe kuingizwa kwenye mfumo. Kwenye mifumo ya kibiashara kuna watu wamekaa wakiwa maskini, kuna watu wanaishi maisha magumu, maisha ya mateso, lakini sababu ni nini? Hawajakutana na watu wa kuwashika mikono. Manake ni kweli wana ndoto nyingi za mafanikio, lakini aina ya marafiki wanaotembea nao ni marafiki wa umaskini. Kwa hiyo kwa sababu ni maskini naye ni maskini, kwa hiyo umaskini kujumlisha umaskini ni umaskini taslimu. Kwa hiyo anajikuta ushauri anaoupata, maelekezo anayoupata, anayapata hayana mtazamo chanya wa kuyainua maisha yake, kwa sababu aina ya watu wanaotembea nao ni wale anaofanana.
Nao ushauri watakaosaidia. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ili uweze kuinuka, ili uweze kufanikiwa katika njia yoyote ile, unahitaji ukutane na watu wenye uwezo wa kuyainua maisha yako. Hafika let's say chuo kikuu, au amefika labda form 4, amefika form 3, wazazi wake wanakufa, ili aweze kuendelea na masomo yake mpaka apate watu muhimu watakaoweza kuyasapoti maisha yake. Haleluya.
Amen.
Unafanya biashara lakini mitaji yako inakatika, inafika wakati kile chanzo kinachokuempower ni hakina uwezo wa kuyaendeleza, kukuza mtaji wako. Lakini unapokuwa na watu muhimu walioko karibu na wewe, ni rahisi sana kufanya biashara ikaenda mbele, kwa sababu leo inaanguka hivi, hapo unapata kidogo, unaendelea, kwa sababu aina ya watu ulionao. Lakini ikiwa aina ya watu ulionao ni watu sio muhimu katika maisha yako, lazima utakutana na changamoto nyingi sana. Nataka tuangalie watu, aina ya watu ambao sio muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wasio muhimu. Mwanadamu yeyote aliyeko chini ya jua hili anapoishi na aina ya watu ambao sio muhimu katika maisha yake, anaishi maisha ya mateso. Yaani kuishi na mtu asiye muhimu katika maisha yako ni shida. Anakusababishia hali ambayo lazima itakutesa sana katika maisha yako. Ndio maana kuna watu leo wana maisha magumu, lakini yamesababishwa na watu. Na kwa usiku sasa tumesimama kuvunja roho za miungu watu. Yaani mtu anaweza akakaa akajipanga akayakalia maisha ya mtu kama anavyotaka, akamwendesha kama anavyotaka. Sasa huyu mtu kutoka inakuwa vigumu sana, anahitaji msaada wa kiukombozi ili aweze kutoka mahali alipo. Haleluya.
Amen.
Mtu yote anayeishi na watu ambao sio muhimu ni hatari. Wanaweza kukatisha maisha yake, wanaweza kuhatarisha maisha yake, wanaweza kusababisha unapatwa na magonjwa ya akili, wanaweza kusababisha unakuwa mlemavu, maana wao hawaoni thamani ya wewe kuendelea kuishi. Aina ya watu ambao si muhimu katika maisha ya watu. Ukiona mtu analalamika sana, anasema mimi kwa kweli natamani nihame mji huu. Kwa nini ahame? Watu walionao sio watu muhimu. Aina ya watu wanaomzunguka ni watu wa mateso, watu wanaomsumbua, msimanga, kila anachokifanya wako karibu naye kumharibia maisha yake. Kwa hiyo sasa hao watu ambao sio muhimu katika maisha yako wanaweza kukuingiza katika hatari.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unacheza navyo, unafikiri labda viko mbali, kumbe shida iko katikati ya watu unaoishi nao. Je, pale unapoishi unaishi na watu sahihi au unaishi na watu wasio sahihi? Marafiki unaotembea nao ni marafiki sahihi au ni marafiki wasio sahihi? Katika nafasi ulionayo uko na watu gani? Watu wanaoweza kuinua wakati umekwama kidogo, au ni watu wa kupigilia chini kabisa ili wao wapite? Kwa hiyo hautatoka kama utaishi na watu wa aina hiyo. Bwana Yesu, nilikuwa natoa maelekezo kama hayo ili uweze kunielewa vizuri leo. Kwa hiyo kwenye somo langu tutaangalia kwenye kitabu kimoja kinaitwa Mwanzo 13. Mwanzo 13. Kwa hiyo watu wasio muhimu lazima watakutesa.